Miongoni mwa waliojitolea kufanya kazi ya usafi wa mazingira katika hospitali hiyo ni Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ya Vijana ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Akizungumza, mkurugenzi utawala na uendeshaji katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ndugu Abubakar Hamis Hamadi, amesema uongozi umepata faraja kuona baadhi ya taasisi zinajali maisha ya wagonjwa na wanaopatiwa huduma katika hospitali hiyo.
Usafi wa sehemu unakuwa unapimwa sehemu ya hospitali. Ukitaka kuipima jamii fulani usafi uko jamii uko vipi, basi wewe nenda hospitali. Hospitali ni sehemu moja, maana yake ni sehemu ya kutibu maradhi mbalimbali. Lakini tukiikosea hiyo, tusipokuwa makini kwenye masuala ya usafi na masuala yale ya kuwazuia maambukizi, tutaitafanya hospitali kuwa ni sababu ya maambukizi.
Mbali na kufanya usafi, jumuiya hiyo pia imetembelea wodi ya watoto waliolazwa katika jengo la Dodoma wakiongozwa na Rais wa Serikali ya Wanafunzi Badru Suleiman Badru na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ya Vijana Mohamed Ali Ramadhani.
Wasihi wanafunzi wengine kwamba wawe wazalendo na nchi yao. Maana ukiwa mzalendo unaweza kujitolea kufanya mambo kama haya ya kijamii, ikiwemo kusafisha na masuala mengine bila kutaraji malipo kutoka sehemu yote.
Litakuwa ni jambo zuri sana ambalo litapunguza hata yale magonjwa ya mlipuko yanayotokana na kuweka vibaya mazingira yetu.
Wajifunze kwa kusaidia watoto pamoja na watu wasiojiweza pamoja na wagonjwa waliopo mahospitalini, na pia sio mahospitali tu, hata sehemu nyingine kama sehemu za walemavu, watoto yatima.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.